Katika tukio zima aliyepata picha ya peke yake, hata msoma hotuba inayowakilisha taasisi binafsi hajapata picha ya kipekee.
Eh. Eh.
Unafikiri kwa nini?
Hapana.
Ni kwa sababu ya ule statesman wa Freeman Mbowe, ule utaasisi wa Freeman Mbowe, ule upekee wa Freeman Mbowe.
Eh. Sasa Bwana Yeriko Nyerere, mtetezi wa Freeman Aikaeli Mbowe mitandaoni,
Tuelewe hilo. Ndio. Sio mtetezi mimi, na labda sijajipa hicho cheo cha utetezi. Mimi nazungumzia as a Freeman Mbowe.
Tumekupatia sisi Wabantu. Ni sisi Wabantu ndo tumekupatia
Yes.
Yeriko Nyerere, mtetezi wa Freeman Aikaeli Mbowe mitandaoni.
Karibu.
Swali letu ni kwamba wale ambao wanamuhisi Mbowe kama msaliti kushiriki katika tukio lile la kitaifa la siku ya leo la uzinduzi wa dira ya taifa, watu hao unafikiri labda wako sawasawa? Na kama hawako sawasawa, labda ni wapi ambako hawajaelewa?
Wanaosema msaliti katika lipi? Kulikuwa kuna azimio lolote la kwamba tusihudhurie ile shughuli?
Hapana.
Sasa mtu unasemaje msaliti kwenye jambo ambalo hamkuwa na azimio?
Kitu ambacho wanakihisi ni usaliti ni kwa sababu pamekuwa na matukio mbalimbali ya kichadema na hakuonekana, lakini hili ameonekana, ambalo limehusisha viongozi wa kiserikali.
Amevunja katiba ya Chadema. Kuna kifungu kwenye katiba ya Chadema kinachosema mjumbe wa kamati kuu ni lazima ahudhurie mahakamani.
Kuna ile hali ya ubinadamu tu na ujamaa na ukaribu.
Mbowe amekwenda jela zaidi ya mara tatu kwenda kumuona Lissu. Ukitaka kila kitu au anatangaza.
Sasa pengine watu hawajui hilo.
Sasa kuto kujua kwa mtu wala hiyo sio issue. Mbowe yuko mapumzikoni ya kisiasa jamani. Si walimpa likizo wenyewe wakasema hafai. Mbowe amepumzika. Mbowe yuko na shughuli zake. Sasa hizi yule ni mfanyabiashara. Wewe ukitaka kumuona nenda kwenye issue za kibiashara mtaonana naye. Ukienda kwenye issue za siasa hautaweza kuonana naye.
Sawa sawa.
Ndio. Mbowe yuko likizo, anaendelea na maisha yake, yuko likizo, yuko na mambo yake. Na waliompa likizo ni hawa hawa wanachadema. Walisema chama kimeyumba. Ni sisi wenyewe wanachadema tulimpa likizo. Yes. Kwa hiyo tumwache apumzike. Siku tukiona anahitajika tutakwenda nyumbani kwake tumwambie tunakuomba urudi. Lakini kusema kwamba umemfukuza mwezi Januari, umemfukuza mwezi wa sita, unalalamika eti asifanye kitu fulani mpaka aje akusikilize wewe, ni jambo ambalo tunamvunjia heshima.
The Bantu, the Bantu.